Yes, bwana, kwa sasa stori nzima katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na coach Nabi. Unafikiri ni nini na kwa nini kinapelekea kocha huyu Nabi kuweza kuimbwa vilivyo ndani ya viunga vya wananchi da Young Africans? Ni baada tu ya taarifa kwa umma ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans kuweza kutangaza ya kwamba kimeweza kumfuta kazi aliyekuwa coach wa kikosi cha Yanga, huyu si mwingine bali ni Pedro Goncalves. Hivyo basi, baada tu ya kocha huyo kuweza kufutwa kazi katika viunga vya wananchi da Young Africans pale Avic Town, sasa stori nzima katika mitandao ama mjadala mzima ni kuhusiana na mbadala ama ujio wa yupi kocha ambaye anakwenda kuchukua mikoba ya Pedro. Kumbuko ya kwamba kikosi cha wananchi da Young Africans kwa sasa ni moja ya virabu ambavyo naweza nikasema ya kwamba vina takwa na makocha mbalimbali kuweza kufundishwa. Hivyo tayari kandarasi mbalimbali za makocha wakiwa tayari wameanza kutuma nafasi za kuweza kukitaka kikosi hicho, lakini bado mioyo ya mashabiki na wapenzi wa wananchi da Young Africans wakiwa wana kocha wao pekee ambaye ndiye naweza nikasema ya kwamba aliweza kutengeneza furaha ambayo tumeweza kuishuhudia mpaka leo hii. Bwana, huyu si mwingine bali ni kocha Nasreddine Nabi ambaye kwa sasa anaendelea kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii kuweza kuhusishwa na kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania. Kabla ya kuweza kuendelea na mjadala huu ama taarifa hii, niweze kukusihi kwa wewe ambaye ndiyo kwanza unaungana nasi katika chaneli yetu ya Yanga Yetu Twaipenda, niweze kukusia kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ili wa kwanza na kuendelea kujipatia taarifa mbalimbali juu ya kikosi cha wananchi da Young Africans. Sasa tusiweze kupoteza muda, tuendelee na kile ambacho tulitaraji kuweza kukuburudisha, lakini pia na kufahamisha wewe mdau wa soka kuhusiana na kile ambacho kinajiri ama kinaendelea kujiri katika kikosi cha wananchi da Young Africans baada tu ya kuweza kumpa mkono wa kwaheri kocha Pedro Goncalves. Bwana, katika siku hii ya leo tumeweza kuzipata ama kubaini picha mbalimbali zikiwa zimeweza kumnasa aliyekuwa coach wa Kaizer Chiefs, lakini pia na coach wa kikosi cha Young Africans. Huyu si mwingine ni coach Nasreddine Nabi ambaye inaelezwa ya kwamba tayari yupo katika ardhi ya Tanzania kuweza kuhakikisha na saini kandarasi mpya ya kuweza kukitumikia kwa mara ya pili tena kikosi cha Young Africans ambacho kwa sasa kinatafuta coach mbadala wa Pedro Goncalves. Tunapokuwa tunazungumzia jina la coach Nabi, mara nyingi si jina ambalo linataraji ama linatarajiwa kuweza kuchambuliwa kivile, lakini ubora wake tayari alishaweza kuuonyesha katika kikosi cha Yanga. Hivyo wananchi wao watakwambia ni yes, a big yes kwa coach Nabi. Hivyo inabaki kwa viongozi wa kikosi cha Young Africans, kwa sababu kwa sasa kocha huyu hana timu. Ikumbukwe aliweza kufutwa kazi ama kusimamishwa na kikosi cha Amakhosi from South Africa. Hawa si wengine bali ni Kaizer Chiefs, ambapo ameweza kuwaacha wasaidizi wake Beni Yusuf pamoja na Khalid Kaz kuweza kuendeleza gurudumu ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs ama Amakhosi. Sasa kwa sasa naweza nikasema ya kwamba kocha huyu yupo kama free coach, hivyo Young Africans ni wakati sahihi wa kuweza kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kuburudisha, lakini pia na kurudisha furaha ya wananchi da Young Africans, kwa sababu kocha huyu ndiye coach aliyeweza kuanzisha furaha la ubabe ndani ya kikosi cha Yanga katika miaka kadhaa iliyoweza kupita. Huyu Ni Nabi, na Nabi sasa anarejea katika ardhi ya Tanzania na tayari ameshaweza kutua airport, na inaelezwa kwa siri kwelikweli anakwenda kupewa kandarasi ya miaka 2 kuweza kukirejesha kikosi cha wananchi Young Africans katika ubora wake ule ambao umeweza kuzoeleka. Hakikisha unaendelea kusalia nasi na kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuendelea kujipatia taarifa juu ya coach Nabi ambaye anaelezwa na anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. This is ama sisi tunasema ya kwamba Nabi anakwenda kurudisha na kufurahisha wananchi Young Africans. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, na sisi tunasema ya kwamba tunajua nini ambacho mdau wa soka unahitaji. Asante sana.